Sasa tunaangazia yale yatakayojili tarehe 24 pale katika uwanja wa Azam Complex. Awali ilikuwa ni Benjamin Mkapa, lakini mchezo umerudi pale pale ambapo palikuwa ni nyumbani kwa Vital'O na wakachapwa bao 4. Ni mechi ya ufunguzi kama ambavyo wao wamesema wamepata nafasi hiyo kutoka kwa shirikisho la mpira barani Afrika CAF. Nipo na Hasani pamoja na Elias kuzungumza mengi ambayo yamejiri katika anga la michezo. Bana Hasani Kunambi, hali gani?
Namshukuru Mungu mzima wa afya.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Kwako Elias, hali gani?
Namshukuru Mungu niko poa.
Uko safi kabisa.
Niko salama kabisa.
Nikinukuu kile ambacho alikizungumza jana rais wa Young Africans, inanijia jina la Mzee Magoma kuhusiana na kile ambacho alikwenda kukishtaki mahakamani kuwa mdhamini anayeidhamini klabu amemweka mtu wake katika nafasi ya kuiongoza klabu ambaye ni Engineer Hersi. Na jana swali hilo limeulizwa kama yeye si mwajiliwa wa Young Africans yupo upande gani? Akadai kuwa na biashara zake anazozifanya lakini bado yupo na GSM. Hili wewe unalitafsiri vipi kwenye kile ambacho Mzee Magoma aliamua kukifanyia maamuzi kupeleka shtaka lake mahakamani?
Unajua mimi naweza nikawa tofauti kidogo. Shida ya Mzee Magoma ameenda kulipeleka hili swala muda gani? Yaani unajua sisi kama wanayanga, sisi hatutaki, mimi sijastiki kwenye upande wa kusema kuwa engineer GSM kamweka engineer pale ili apate au sisi Yanga tunanyonywa. Mimi kama shabiki wa Yanga ninachoangalia kwa muda huu, unajua sisi kama mashabiki wa Yanga tunachotaka ni furaha. Kwa sababu Yanga mimi hata ikiwa na hela kama Real Madrid au Barcelona, mimi silipwi mshahara she. Mimi ninachoangalia Yanga inapata matokeo ninayoyataka, kwa sababu sisi wana Yanga tunataka furaha. Kwa hiyo mimi sasa hivi mwana Yanga ukija kuniambia engineer kawekwa pale na GSM ili wapige hela, kama wanapiga, sisi mashabiki tunapata furaha. Sisi ndo tunachokitaka. Sababu sisi tunachotaka Yanga ishinde. Yaani kama kwa mfano, haya tufanye GSM anaingia pale hela zote za Yanga anakula. Lakini anatuletea Boka, naona Boka anafanya vizuri. Ndio tunachokitaka. Kwa hiyo kibaya cha Mzee Magoma alichokileta kaleta wakati Yanga ipo kwenye mafanikio, hamna mtu atakayemsikiliza. Yaani yule anaweza kaa kweli amekuja kujenga kwamba Yanga ipate hela, lakini sasa atambue Yanga hata kama ina hela nyingi ikafanya vibaya, bado sisi hatuna muelewa. Sisi tunachoangalia kwa sasa hivi tunapata furaha. Kwa hiyo sisi hatuangalii engineer kawekwa na nani, engineer analipwa kama alivyosema yeye, kwa sababu yeye ndo rais. Yeye pale ndo anapanga mishahara ya bajeti za watu. Yeye kweli mimi naweza kusema yule anajilipa, alipwi. Yaani yeye pale anajilipa kwa sababu yeye ndo kwenye mikataba ambayo Yanga wanasaini, yeye ndo msimamizi kwamba Yanga imeingiza bilioni 7. Bilioni 7 Ally Kamwe analipwa milioni 2, Aziz Ki analipwa 500,000, yeye ndo anapanga, inayobaki anajilipa. Sasa si kwa nini tukatae? Yule ajilipe mara kujilimbikiza hata awe na hela kama Bakhresa. Ila sisi tunachoangalia Yanga tunapata matokeo basi. Kwa sababu Yanga kama inapata mahela kama Barcelona, tukifungwa na Simba hatutamuelewa. Hata kama aje tuambie Yanga ana mabasi 200. Yaani sisi tunachoangalia sisi ni Yanga anashinda. Habari ya hela na habari nyingine hizo acha waoji Simba wanaojitafuta. Unajua hapa sisi tunataka tutolewe kwenye njia. Yule Mzee Magoma anatumwa. Na anatumwa na watu na watu wenyewe tushajua. Sisi tunachofanya Mzee Magoma anakuja anahoji, sisi hatumsikilizi, tunatia watu 5 tunaenda kunywa supu. Full stop.
Tano mnakwenda kunywa.
Supu, yani ni mwendo wa supu.
Kwa hiyo Elias, unakili kuwa Mzee Magoma ana hoja, ila shida hoja zake muda aliowasilisha ni muda ambao wanayanga wana furaha na wanapata furaha kutoka kwa uongozi ambao upo madarakani.
Kuna siku niliongea hapa. Yaani ndio hilo tu. Mzee Magoma anaweza kawa na hoja ndio.
Sio anaweza, ila ana hoja.
Unaleta wakati gani? Tena za msingi, tena za msingi, ila unazileta wakati gani shehe? Unaleta wakati timu ina mafanikio, nani atakusikiliza? Yaani nani atakusikiliza? Haya, kwa mfano sasa uliokuwa unawapigia debe hao mwanzo ambao walikuwa sawa timu ina mwenyekiti. Siku tunaingia hapa tunapiga 10, tunaenda kuombaomba. Haya, huyo aliyeingia wamekuja kupiga hela, tunamtia mtu 5. Haya, sisi wanaanga tuchague lipi? Kwa sababu mimi sasa hivi nina furaha kila ninapoenda namsema huyu na anakaa kimya. Haya, kama wanapiga hela mimi inanihusu nini? Engineer apige hela, asipige hela, wamewekana wainyonye Yanga mpaka ife. Lakini mathalan sisi tunapata matokeo tunayotaka, ndio tunachokitaka. Yaani engineer tena ikiwezekana si yule awe rais wa milele. Yaani yule awe rais wa milele. Awe anapiga hela tu Yanga, awe anapiga hela, lakini kama anatuletea watu wanafanya kazi, hilo ndio la msingi. Kwa hiyo Mzee Magoma ana hoja ila kazileta wakati mbovu. Hawezi kutoboa.
Hassan Kunambi, dakika za jioni Simba Sports msimu wa 23-24 Walisikika wajumbe wakizungumza Mo anadai mpaka hela ya boksa ya mchicha, vyote ambavyo alikuwa akihudumia klabu. Hivi sasa rais kaulizwa kuhusiana na zile fedha ambazo huwa zinakopeshwa kwa klabu ama mdhamini anazitoa kwa makubaliano yapi? Amesema kama ni siri, aidha kama wanadeni au la. Mambo haya yanasubiri hali iwe mbovu ili waweze kuyaanika yawe hadharani, na sasa hivi wanayaweka kuwa siri. Unadhani ni kwa nini?
Mimi usai kumzungumzia tajiri kusema ukweli, kwa sababu si ndo tunaanza, tumejenga timu yetu na tajiri karudi. Kwa kusema kumuingilia tajiri dipu, mimi naona nitamkosea tajiri.
Akono unaungana na Elias.
Mimi nitamkosea tajiri kwa sababu kama anavyosema Elias hapa, tajiri bwana asemwi bwana, si unajua? Tajiri asemwi. Tajiri akisema unajua mwisho siku utembeza bakuli pale. Kwa sababu alafu ile watu wanamsema Mo, ile timu ile inaongozwa na familia, sio Mo toka kipindi kile Azim Dewji, si unajua Azim Dewji ndio tulifika finali kombe la shirikisho kwa ajili ya familia ya Dewji ile ile. Kwa hiyo ni wanalisishana tu, tajiri anuniwi, kwa tajiri asemu. Mimi niko sawa na Elias, sasa sina kipingamizi kwa Mo.
Wapo wachezaji wa Simba hivi sasa wanawekwa kwenye kundi la waliofeli, wakina Steven Desse Mukwala, kuwa mmetoka kuzungumza kuwa ni wafungaji, ila mmerudi kwenye eneo la kwamba wana mikimbio mizuri. Hili limekaaje?
Mimi natoka kwenye dabi, haki ya Mungu na mtume hapa. Huyu shahidi. Mimi mtu wangu wa kwanza kabisa kumkataa Mukwala.
Baada ya dabi, kabla ya dabi?
Yaani tulivyotoka kwenye dabi ile, kwa sababu walijifungia kwa simuone. Sheelewa. Baada ya kumuona nikaja hapa. Tena hapa hapa. Nikasema yule hamna striker. Mimi naongea hamna striker uongozi, na kumbe mawazo yangu mimi kama wao. First akarudi sokoni. Wakaenda kumchukua huyo sijui ya Teba. Lakini mimi kimeniuma. Kwa nini wamuondoa Fredi? Yaani kwa kimeniuma mimi. Kwa sitafute mtu mwingine yule pale Ayubu ule. Unajua ndio sometimes tunaambiwa watu wengine kidogo wanakuwa na shida shida. Wanasema oh, Ayubu sijui mkataba wake mkubwa hawezi kuvunja. Si unasema hela ipo. Kwa nini usivunje mkataba wa Ayubu ukambakisha Fredi? Kwa sababu Fredi namba zake zinasoma. Kaja dirisha dogo goli 6. Na hiyo goli 6 yenyewe ingia toka ujue. Sio kama goli 6 anaanza anamaliza. Anaingia dakika 40, sio dakika 45, sengine dakika 30, sherehe hizo hiyo dirisha dogo hiyo. Dakika 30 kamaliza na goli 6. Sherehe. Sema kuna mtu nilimsikia kwenye mtandao, yule mchambuzi mmoja anategemea Lukinja, anasema Fredi, yani kocha mpendi Fredi. Lakini sio Fredi kama ajui. Sherehe. Kwa mimi naweza nikasema Fredi ana nyota ya bundi au ana damu ya kunguni.
Refa kocha hajamuelewa.
Unajua makocha nao wako kama wakala hawa. Hawa makocha
Kwa hiyo Fadlu anaweza akawa ni wakala wa Ateba.
ndio wanasemaje hawa makocha, kwa sababu yupo kocha alituletea mtu hapa kaaminisha huyu atafunga, mwingine kaaminisha huyu anaweza kumweka nje Onyango, mwisho wa siku yule kocha akatukimbia akatuachia sie timu. Tuebaki na sisi wachezaji. Yeye kakimbia. Zoran Maki yule pale yule. Katuletea yule beki yule watawa sijui yule. Ndio maana Onyango akasema mimi siwezi, yani mimi nikaa kwenye mbao ndefu mtoto aanze huyu. Nipeni mkataba wa kuondoka. Nivunjeni mkataba wangu. Mwisho siku kweli Onyango akaanza pale. Yeye anakaa nje akatota mlete mzungu na akakimbia mwenyewe akamfuata kocha yake alipokwenda. Sherehe. Kwa hiyo makocha jua viongozi, hata dirisha dogo linapokuja mimi nawasihi tu wasikurupuke. Wao ndo wanaona na wana timu na macho mengi. Kocha jicho hii, kocha na macho haya mawili, wao wako wengi. Huyu anatufaa, huyu hatufai. Wafanye maamuzi kama wao. Bwana sisi tumekuletea mtu huyo, fanya kazi. Sababu mbona muda kwa anamtumia alikuwa anafunga yule Fredi. Azam ana viatu kwa ajili ya Fredi. Tunamtia tatu Azam. Fredi ndio kwa anasumbua kule. Sasa tunasema eti oh Fredi si kwenye angetupangia basi hata hizi mechi mbili hizi tumuone kweli Fredi au sio hayuko vizuri. Lakini Fredi hatujamuona sisi katika toka tumeona Simba na Yanga ingajua dakika 20 sio dakika 10 sio ya pale hatujamuona tena, hata na Costa hatujamuona.
Kwako Elias, turudi kwenye mchezo wa tarehe 24. Msemaji wa Veta leo bado ana matumaini ya kupindua meza kwa Young Africans, lakini anazungumza kuwa ameshazibaini njia ambazo Young Africans wanazitumia. Kwa nini Yanga wanatumia mabasi mawili kuingia uwanjani na kwa nini wanapitia milango isiyo sahihi? Ana mashaka kwenye hilo na anahoji kuwa kwa nini inakuwa hivyo, nini ambacho Young Africans wanakitafuta nyuma yake.
Kutumia mabasi mawili ni utajiri. Alafu sijasikia sehemu amesema wanaruka ukuta, wanapita dirishani, kwa hiyo wanapita kwenye mlangoni, wanapita mlango. Uwanja umejengwa na milango ule shehe. Yanga wanapita, si wanapita mlangoni? Issue ni mlango. Yaani kwamba eti nimejenga nyumba, mlango huu sitaki kupita. Yaani Yanga mimi ningekuwa siku zote ningekuwa niko vibaya, ningekuwa siwaelewi viongozi wangekuwa wanatoboa mlango au wanaruka geti au wanapita dirisha. Kama wanapita mlangoni, hamna hoja hapo. Yanga wanapita mlangoni na kutumia mabasi mawili ni utajiri. Full stop.
Na waimba wachezaji wa Simba sana, lakini Young Africans kwa msimu jana pia kuna wachezaji ambao unaweza ukaweka kwenye kundi la wale waliofeli. Wewe unalifahamu hilo au kwa sababu ya matokeo mazuri ya Young Africans basi wachezaji wote walikuwa katika kiwango bora?
Unaona sasa hapo ninapokuja kwenye brain ya uongozi. Simba inavyokuja kuwa kwenye utofauti na Yanga kwa sababu unaacha wachezaji wote, unaleta wachezaji wengine. Kwa hiyo kifeli inafeli timu. Si unanielewa? Huwezi kukiona hicho Yanga kwa sababu sisi tunatengeneza timu ikiwa timu inafanya vizuri. Kwa hiyo mimi hata nikimleta mchezaji mmoja, umeona yule Gwede? Umeona Gwede msimu uliopita kafunga goli 6, lakini mule hamna striker bro. Yule alikuwa anabebwa na uwezo wa timu. Yaani timu tayari ina watu. Mimi nikileta mchezaji akifeli anakaa kwenye mbao anaingia mtu. Wewe huwezi kuleta timu nzima, unatoa timu, unaleta timu, unatoa timu. Timu haijengwi hivyo. Timu inajengwa na watu na usajili sio kamari. Ukiangalia wachezaji wote ambao Yanga wamefeli, mara nyingi tuliowachukua kwenye dirisha dogo ndio wao wanafeli, na kwa sababu ni kwenye dirisha dogo hata engineer ameshasema window yake huwezi kupata mchezaji mzuri. Mara nyingi wachezaji wazuri wanakuwa na mikataba. Kwa hiyo unapoenda kumchukua mchezaji, unaangalia mchezaji kwanza hajacheza mashindano ya kimataifa, na wachezaji wazuri wengi wanakuwa wameshacheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo pale unachofanya unafanya gamble. Ingawa unaweza kwenda kumchukua mchezaji, mchezaji akafeli, lakini kwa sababu tayari una timu nzuri ambayo umeshaijenga kuanzia dirisha kubwa, haiwezi kukusumbua mchezaji. Unaachana dirisha dogo likiisha, dirisha kubwa unaachana naye, unaleta mchezaji mwingine, kwa sababu sisi timu sio hisani, timu ya kukumbatia watu. Pale tumesajili wafanyakazi, mfanyakazi ukija ukionekana huko chini, msimu ukisha unaondoka pale, sio kwa baba yako, sio kwa mama yako. Pale sisi hatukai na Zimbwe, hatukai na Kabamba eti kwamba wewe ni wa milele. Pale umekuja unalipwa. Ukionekana msimu umeisha umefanya vibaya unaenda anakuja mwingine. Sisi tunaelewana. Kwa kweli msimu uliopita kuna wachezaji Yanga hawajafanya vizuri na viongozi wamewatoa, ni kosa. Mchezaji amekuja, unajua mchezaji kama Yanga mimi nitalaumu kwa lipi? Okra ametoka Ghana. Ghana ndo alikuwa anaongoza, ndo alikuwa top scorer, na wakati huo sio striker. Sasa Yanga wamekosea nini? Tumeenda kumchukua mtu anayeongoza kwa magoli. Ukiangalia kweli wamepata CV, wameenda kuchukua Konkoni alikuwa top scorer. Wameenda kuchukua Okra. Okra alikuwa anaongoza kwa ufungaji Ghana, wakiamini kuwa akija Yanga ataisaidia, lakini amekuja Yanga kaonekana uwezo wake na Yanga hawezi kutupisha nchi ya ahadi. Msimu umeisha bwana, tunaomba tupishe. Kwa Yanga mimi ingekuwa ni makosa, angekuwa Okra amefanya vibaya, lakini msimu huu tumemng'ang'ania, ningeona viongozi hawana akili. Lakini kama wameamini mchezaji ambao ameona hatufai umemtoa, sio kosa. Lakini sisi tuna timu. Sisi tuna timu, ina maana watu ambao wanakosea mmoja mmoja wanaondoka wanakuja wengine. Hawa jamaa wanachokosea wanasajili timu, wanatoa timu, kila timu wanajenga. She, timu huwezi kuijenga katikati ya mashindano. Yaani unasema tunajenga timu, ligi ishaanza, unajengaje timu? Yaani unajenga timu, ndio maana kuna pre-season kwamba watu unaenda kuangalia kikosi chako wakati wa usajili kwamba bana huyu anifai, unaondoka anakuja mwingine. Na engineer jana amekwambia kuwa mchezaji, sisi selection tunaanza ligi inavyokuwa inachezwa, kama sisi ligi zinavyokuwa zinachezwa ndio tunafuatilia wachezaji. Hasa ndugu zangu hawa wamemchukua Ateba, msimu uliopita wamemwona anacheza wapi? Kwa sababu mechi miezi 6 ya mwisho alikuwa hachezi pale. Leo unakuja unatuambia umemchukua striker ni mzuri kwa kutokea pembeni. Yaani ukiona mtu kishaanza kuleta hizo sababu hamna mtu humo. Unaacha kweli, unaacha striker na goli 6, unaenda kuchukua striker na goli 1.
Wewe umeona yule striker aliondoka. Yule Somali wanamtaka kwa sababu anaamini sisi yule ana kitu. Kama ameondoka, anakuja striker alikuwa na goli 6 na tunamtoa striker mwenye goli 1. Maana yule mwenye goli 1 hana kitu. Kwa hiyo ndugu zangu mimi nawaambia viongozi wao waache ujanja. Mimi nimeona wachambuzi wanajaribu kuwaingiza kwenye mkenge kusema kwa mbona hata Yanga kuna wachezaji walifeli. Yanga kuna wachezaji walifeli, haikufeli timu. Kiongozi hana kosa, mimi timu yangu haijafeli kwa sababu Yanga kwenye kila alichokuwa kinakitaka kwa msimu uliopita tumekipata. Tulideserve kuishia robo finali kwa sababu ya quality tuliyokuwa nayo. Tulideserve kila kupata kombe la ndani. Tumechukua ligi kuu, tumechukua FA. Tumekosa ngao ya jamii, na ngao ya jamii tumekosa kwa makosa ya marefari. Msimu uliopita mimi nimewatia chuma za maana tu kule Tanga, ila marefari wamekataa. Ila nilivyoingia kwenye ligi, kwa sababu ligi haina uongo, mechi nyingi, wewe kama pumzi yako kisoda utafika sehemu utakwama. Kwa hiyo ile ligi haiongopi. Msimu uliopita nimechukua ligi, nimechukua FA kwa sababu ya quality. Mimi sijafeli timu, nimefeli wachezaji. Wachezaji waliofeli wameondoka.
Kwako tumalize Kunambi, kuna pressure yote unayopeleka kwenye kikosi chako cha Simba Sports? Kuna lolote ambalo unalihitaji msimu huu wa 24-25?
Msimu wa 24-25 mimi nashauri tu viongozi wangu, kwa sababu ile timu sio mbaya sana.